Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, leo nimeweza kucome up na story fulani hapa hivi, imekuwa ikinisumbua kwa kichwa sana. One of my fans alikuja akaniambia, "Jackson, please, kuna mtu amenitapeli na nimejaribu kumtafuta ameniblock. Tafadhali utanisaidia please." Na nimechunguza, nimechunguza, nimegundua ni ukweli, huyu jamaa hiyo ndio kazi anafanyanga kwa hii mtandao ama kwa hii TikTok. Kuna watu wengi mikora wanakujanga wakikudanganya, wanakumanipulate akili, wanakumanipulate akili, kumbe nia yao ni pesa zako wanataka. Na hawa watu wako kila mahali. Kuna mapastors, kuna watu wanajifanya wanatafutia watu kazi, kuna watu wanajifanya, yani watu wako, kuna waganga, yani kuna kila kitu kwa hii TikTok. Alafu pia ukiangalia pia Instagram, Facebook, everywhere hao watu wako. Na kama wewe ni bongolala utaangukiwa. Hao watu wanatafuta wale watu wenye bongolala. Sasa kuna huyu madamu amekuwa akifollow jamaa fulani hapa TikTok anajiita Mapesa Dollar Official. Huyu jamaa ukiangalia life yake ana live large, wanawake anabadilisha kama nguo, na ako na accounts nyingi, si account moja. In most cases anaendanga live, anaanza kuambia watu vile wanaweza tajirika haraka, unaona. Na kama kawaida, unajua sisi wa Kenya na sisi mashida tunakuanga nazo, si tunaingia tuna fall tu kwa hizo trap bila kujua ya kwamba ni pesa zetu zinahitajika. Naam, huyu madam kuna voice note amenitumia na nitaplay muweze kusikia, na pia nitaweka pia screenshot za transaction zenye huyu jamaa amekuwa akitapeli watu, ili muweze kujua na muweze kukua aware na pia muweze kuadharisha watu wengine. Kuna watu pia hawamjui na kuna watu pia wana plan kumtumia pesa. So share this video iwafikie watu wengi so waweze kulearn, yes, a lesson kutokana na hawa matapeli.
Nimekuchat kuanzia jana. Aya, nilikuwa na malalamishi kuhusu huyu kijana anaitwa Mapesa Madola huyu. Huyu Mapesa Madola. Nimekuwa nikimfollow karibu one year. Lakini nishaichunguza TikTok, ma YouTube huko na nini. Sijasikia mtoto akilalamika ati ameibiwa, ameibiwa. Si nikajiingiza mzima mzima. Unatoa pesa anakurudishia na faida juu. Ati ukitoa 6K anakurudishia 39,000. Ukitoa 9K anakurudishia 80,000. Sasa ajabu amefunga comments. Eh? Lakini ameacha namba pale kwa bio. Sasa ile namba nikaenda nikasave, nikaanza kumchat.
Everything money. Everywhere they go, money. You wanna make money?
Akapiga ni yeye, sauti ni hiyo hiyo, ni yeye anaongea hapo.
Let's make money. Mara oh.
Asema una hizo pesa ukituma unaregesha after one hour. Mwenzako nimepata kamshahara kangu kaka mshahara ka golf. Si nikatuma pesa huko 3,000 6, alafu akaniambia nafasi 6,000 imeisha, niongeze 3,000, kuna nafasi 9,000 hapo utapata 80K, alafu nimpatie 20K na mimi yeye nikatuma. We after one hour utapata majibu. Nilikaa one hour ikaisha, siku nzima ikaisha. Siku ya pili yake nikimchat, hiyo ni jibu jeuri jeuri. Alipoona namfuatilia sana akaniblock. Haya, namba yake nikapatia na kule Nairobi, angalau aulizwe kwa nini anafanya hivyo. Huyo mtu ambaye alimpigia akamwambia huyo mtu, achaeni na mimi bwana, mimi natengeza pesa kwa wajinga ambao wajielewi. Imagine, eh? Imagine akanikula hivyo hivyo na akanitia block. Kumbe ni conman bwana, ni conman. Huyu aanikwe huyu, huyu itakana aanikwe huyu, aanikwe kila pahali. Sasa baada ya kupokea hiyo pesa akaanza sasa kujibu jeuri na akishapokea pesa hivyo anakutia block. Unaona? Sasa kesho yake utamwona tena ako live, anakuja kutafuta watu wengine wa kuibia. Kama leo Leo nimeona kijibizana na watu wengine hapo hapo kwa TikTok. Huoni comments, watu wanamtumia message through WhatsApp. Eti kama mmenichukia roho yangu mniachie. Mimi sikuwaita hapa. Sijui nini nini. Imagine anakuja na lugha tamu, anawabembeleza, anaongea vizuri, sijui nini. Eti kuna mama alikuja hapa na shida akatoa 10,000, nikampatia 100K, mwingine akatoa sijui 9,000, nikampatia 80K, sijui nini nini nini. Imagine anakuswitoka, alafu ukimchati WhatsApp unaongea vizuri, chat anapiga tu. Yeye achat. Akichati ni maneno kidogo tu anachat. Guy, ukituma tu pesa hivi anakaa kama 2 hours ama 3 hours, akiona umeanza kumchati chati sana anakutia block. Alafu after kama 3 hours tena utamwona tena online amekuja kutafuta watu wengine tena waibie, which means ni mchezo wake. Ni mchezo wake huo.
So ladies and gentlemen, mmejisikilia nyi wenyewe. Mtu asiseme ati oh, ati mimi ninaekelea mtu. Huyu jamaa ukiangalia lifestyle yake, wanawake, wanawake, pesa, ana print pesa, anaenda ana print makaratasi mingi, anajaza hata kwa nyumba kila mahali, alafu anajifanya anafagia. Anaenda na print makaratasi mingi, anaenda anajaza kwa stairs ya nyumba hivi. Yani anaofunga macho. Pombe zile za expensive anaweka kwa meza. Wewe jiulize na akili yako. Mtu hata wale wakina Chris Kirubi wenye walikuanga millionaires hawapeanangi pesa hivyo. Huyu ni kijana mdogo, atakutokaje tu from nowhere na pesa aanze kugawia watu? Ati ukimpatia 10,000 anakupea ikiwa 100,000. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Hizi pesa mnaona hizi si pesa za ukweli, ni makaratasi wameprint. Wameenda wakafanya printing, karatasi zikakatakatwa, zikakaa kama noti. Ni karatasi hizo. Zizo za kushoot. Inaitwa content. Watu wanatengeneza content na nyinyi. The same way pia venye tu mapasta wanafanya na nyinyi. They wash brain you. Ni wana wash brain ili wanyonye pesa. Na nyinyi hamjui. Wewe unadhani sasa dunia ni nzuri sana, dunia ni nzuri sana, leo watu wamekuwa wazuri duniani. Na hii kamshahara kenyu ka Gulf. Kuna mpaka watu wanajitolea kuwanyongesha hapa TikTok live. Mtu anakupromise mapenzi, unaingia kwa WhatsApp. Mtu kidogo ushatoa nguo, ushaanza kumuonyesha hiyo kitu. In the name of kudanganywa. Lazima wasichana saa hii lazima muamke. Mkiona mtu anawaelezea, anawachanua, anawaambia avoid this, avoid this, wachangeni kuassume. Kupuuza ni kitu mbaya sana. Unaona, usiwahi puuza kitu yoyote unaambiwa. Sasa ona huyu jamaa venye anafanyia watu. Huyu na Pastor Mackenzie hamna tofauti. Hakuna kabisa. Huyu na Prophet Owuor hakuna tofauti. Hakuna. Yani mnaibiwa mchana peupe. Na alafu mnakuja mnasema, oh Jackson nifanye nini? Oh sijui mtu ameblock kila mahali, hata kwa comment section ame switch off. Huyu mtu video zake huwezi fanya chochote, huwezi download. Aya, amefunga hata video huwezi download. Oh bla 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 bla. Ndio maana nikasema okay sawa basi, kama ni hivyo wacha mimi niende ni download nikuje niwawekee, kwa sababu mimi ninajua kudownload. Nikaenda nikadownload nikakuja nikawawekea, kwa sababu mimi ninajua kudownload. Jamaa amefunga kila kitu, amelock kila kitu. Sasa kama mtu anakuitisha pesa na anablock kila mahali, jiulize ni kwa nini mtu yoyote mwenye amefunga comment section anafunganga comment section kwa sababu hataki kuinteract na mtu. Wewe ni nani mtu akuheshimu?
Binadamu hawabebeki bana. Binadamu, wacheni kutrust watu that much. Wacheni kutrust. Mna trust sana. It is not good. It is not good. Watu wale wazuri waliisha. Wale watu wenye wamebaki saa hii wote, they are after making money. They are after making money. Unajua ni watu wangapi wanatumia ujamaa pesa? Wengi wanatumia ujamaa pesa. Huu guy watu wengi sana wanamtumia do. Ukiwahi ona mahali mtu anakuambia ati to exchange pesa na pesa, toroka, run murife, run, run. Hakunanga kitu kaa hiyo. Hakunanga, hakujawahi kuwa. Anasema sijui yeye anakaanga tu hapa kwa bed sita, kazi yake ni kukaa hapa kwa bed sita na kutengeneza money. How can you make money sitting down? How? Ai. Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga. Mimi mazee, mimi nimeshukuru sana. At least mmenisikia. Sina mengi, ni hayo machache, tukutane kwa the next video. Thank you guys. Na mnifollow na mlike na pia vile vile mcomment hapo hivyo. Thank you guys, nawapenda sana. Thank you.